Ndugu zangu katika imani, moja katika nasaha ambayo nimependa leo niweze kunukulia kutoka mwanachuoni mkubwa Muhammad ibn Saleh Uthaymeen rahmatullah alayhi katika jambo zima la mahusiano ya ndoa. Ndugu yangu katika imani, jinsia mbili kati ya mke na mume wanavoketi, lazima uvumilivu wa hali ya juu upatikane. Lakini pindi ambapo mmoja anapokuwa amekosewa, awe ana subra ya hali ya juu, na hasa mwanamume anapofanyiwa uovu na mke wake. Anasema Muhammad ibn Saleh Uthaymeen rahmatullah alayhi, idha asaatka ilaika zawjatuka, pindi mke wako anapokufanyia uovu, la tandhur ila alisaa, moja kwa moja usifikirie ule uovu ambao alikuwa ameufanya fi wakti alhadhir, wakati huo, walakin undhur ila almadhi wa undhur ila almustaqbal, lakini chukua nafasi yako na akili yako, angalia maisha yako baina yako na mke wako, maisha ya sasa na maisha ya nyuma huko mlikokuwa mmetoka, miaka 20, miaka 30, miaka 10, miaka 5. Kumbuka maisha ya nyuma na wema ambao mlikuwa nao na furaha katika maisha ya ndoa na yale ambayo yaliwapitia huko nyuma. Usichukue wakati huo, angalia kwamba mliishi kwa upendo, akakuzalia watoto, akakufulia, akakufanyia mambo chungu mzima ambayo mambo yale uliyathamini na uliyapenda na ulimtukuza mke wako na ulimwombea sana dua kwa wema ambao unaokufanyia. Kwa hiyo inapotokea jambo la mara moja, kumbuka nyuma na kumbuka mbele, kisha ukiweza kufikia huko, kisha wahkum bil adli, ndo hapo hukumu kwa uadilifu, ambao unaweza katika kosa moja ambalo ulikuwa umefanyiwa usije ukaharibu wema wa mia na maelfu aliokuwa amekufanyia mke wako. Kisha baada ya hapo tuliza akili yako, ndo angalia, je, hili ambao nataka nimpe adhabu hii anastahiki kwa wema ambao walikuwa nyuma alikuwa amenifanyia, mangapi amekuvumilia? Basi ukiweza kuyakumbuka hayo, basi unaweza ukafanya jambo na hukumu kwa uadilifu. Allah atupe thabata ya kuendea mambo kwa uwepesi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.